Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya 12 ya Microsoft Word. Leo tutajifunza namna ya kuweka namba tofauti tofauti katika page au karatasi. Sasa hapa tuna karatasi ambayo ya kwanza ina cover page, lakini ya pili tunaweza tukaona ina abstract na inayofuata ina acknowledgement, tuna table of content, tuna list of table, tuna list of figure, pia tuna chapter 1 na pia tuna chapter 2. Sasa hizi nimeweka tu kwa ajili ya mfano wa kujifunzia kwamba tuelewe ni namna gani tunaweza tukaanzia kwenye chapter 1 hapa ndio ianzie kuwa namba 1, lakini pia kwenye list of table, list of figure, table of content, abstract na acknowledgement tuweke namba za kirumi, na kwenye cover page yetu sasa tusiweke namba yoyote kwa sababu cover page huwa haina namba. Kwa hiyo leo ndo tunaenda kujifunza ni jinsi gani, lakini pia unaweza ukapitia katika sehemu ya 7 ya Microsoft Word ilielekeza namna ya kuweka namba tu kwa kawaida pasipo kuzitofautisha. Sasa kwamba tunaweka namba za kirumi, namba za kawaida na sehemu nyingine tuweke namba tufanye kwa kitu kujifunza na jinsi gani unaweza ukaweka namba. Unaweza ukarejea sehemu ya 7. Hii ni sehemu ya 12. Karibu sana. Sasa kwanza kabisa tutakachotakiwa kufanya ni kuweka namba kabisa kwenye karatasi yetu. Karatasi yetu tutaweza kuwekea namba. Utaenda kwenye sehemu ya menu bar ambayo inapatikana juu kabisa. Utakuja sehemu imeandikwa insert, kwa hiyo uta left click kwenye mouse yako, una left click, alafu utakuja sehemu imeandikwa page number kulia kwako, kwa chini itakuwa imeandikwa header and footer. Kwa hiyo utakuja sehemu imeandikwa page number, ambapo utakuja uta left click na kwenyewe utakuja uchague sasa kwamba ni position ipi unataka uweke au ni sehemu gani uweke namba yako, uweke juu ya karatasi, chini ya karatasi, kushoto, katikati ama kulia kwako. Kwa hiyo utakuja uchague, mimi nachagua katikati. Na unaweza ukaona sasa hivi page zangu zote, lakini namba 1 kama unaweza kuona namba 1 yangu imeanzia kabisa kwenye cover page hii abstract pale tuna namba 2 na kuendelea. Kwa hiyo sasa hivi ni jinsi gani nilivyoweka namba. Sasa hatua ambayo itafuata inaitwa break section, ambapo kwenye hatua hii tunaenda sasa kutengeneza section kwamba hii ya cover page isiwe na namba, pamoja hizi zinazoanzia abstract mpaka kwenye list of figure kule hizi ziwe na namba za kirumi. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni tunasema kuikatakata karatasi yetu sasa. Kwa hiyo tutaikata sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo itakuwa ni ya cover page, ambapo kwenye cover page haitakuwa na namba, lakini sehemu ya pili ya kukata page yetu itakuwa ni sehemu ya ambayo imecontain page za abstract, acknowledgement, table of content, list of figure na list of table. Hizo tutaweka namba za kirumi. Sehemu ya tatu sasa ambayo itakuwa ni ya mwisho ni hizi page zinazoanzia na chapter, ambazo hapo tutakwenda kuweka namba za kawaida 1, 2, 3 na kuendelea. Sasa tutakwenda sehemu ya kubreak page, naenda kuivunja vunja page yetu. Kisha mouse yako iko kwenye page ya kwanza ambayo tunaanza nayo, then utakuja sehemu imeandikwa page layout, uta left click hapo, utakuja sehemu ya break, utashuka chini kabisa hapa imeandikwa section break, ambapo utabonyeza sehemu imeandikwa next page, ambapo utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo utaona sasa hivi sasa kasa yetu imeenda kwenye page ya pili ya abstract, na kama imeenda kwenye page ya pili ya abstract, hapo ndo tumeshavunja page yetu. Sasa hatua inayofuata utakuja pale ilipoandikwa namba 1 kwenye page yako ya kwanza, chini kabisa hapa sehemu ya footer hii ambapo ndio imeandikwa ile namba 1, uta double click. Uki double click kama unaweza kuona sasa imetokea footer section 1, lakini pia kwa chini hapo unaweza kuona imeandika header section 2. Kwa hiyo section ya kwanza hiyo, hii ni section ya pili. Ukija kwenye section ya pili hapo kulia kwako utaona nasema imeandikwa same as previous. Kwa hiyo uta left click hapo mara moja, utakuja hapa juu sasa. Uki left click hapo utaona sehemu imeandikwa link to previous. Hapa tuna link, kwa hiyo utaibonyeza. Ukishabonyeza utaona imeruka kwenye section ya pili chini kabisa kwenye namba 2, ambapo utakuja sehemu ya page number. Ukija sehemu ya page number sasa utakuja uta left click hapo, then utakuja sehemu imeandikwa format page number. Kwenye format page number hapa inatuwezesha sasa kuchagua kama ni namba za aina ipi au namba za mtindo upi tuweke. Kwa hiyo uta left click hapa kwenye format page number, ambapo inapatikana sehemu ya page number, ambapo kitatokea kibox chako hichi sasa. Kwa juu kabisa hapa kimeandikwa number format, aina za namba. Kwa hiyo utakuja na mshale unaoshuka chini hapa, uta left click, utachagua sasa ni aina zipi za namba. Na kama unavyokumbuka page namba 2 ni zile page ambazo zimeanza contain abstract, acknowledgement. Kwa hiyo tutaweka namba za Kirumi, utachagua namba za Kirumi, utashuka Chini sasa, hapo chini yako ya kibox hiki imeandikwa page numbering, ambapo kuna sehemu ya continue from previous section, lakini start at, nataka ianzie na namba ya Kirumi ya kwanza, then utabonyeza okay. Unaweza ukaona page yako ya pili imeanza na namba ya kawaida sasa ile ya Kirumi ambayo sisi tunaitaka na sio ile namba ya kawaida. Kama unavyoweza kuona, ukibonyeza sehemu ya abstract na namba ya Kirumi, pia ukishuka page ya acknowledgement na namba ya Kirumi ambayo ni 2. Utakuona ukija kwenye table of content na penyewe 3, ukija kwenye list of table na penyewe ina namba 4 ya Kirumi, list of figure na penyewe ina namba 4 ya Kirumi, list of figure ina namba 5 ya Kirumi hapo. Sasa tunaenda kuziwekea sasa, ukiona namba za Kirumi zimeshaendelea mpaka huku kwenye chapter, tunaenda kuzitoa kwenye chapter ili tuweke namba za kawaida. Sasa namba za Kirumi ziishie kwenye 5. Hatua ni ile ile kama tulivyofanya hapo awali. Utakuja utaklik kwenye page yako ya list of figure ambayo ndio zimepakana na chapter 1, utaklik, alafu utaenda sehemu ya page layout, uta left click hapo, utaenda sehemu ya break, utakuja kwenye section break, utakuja kwenye next page, utakuja uta left click hapo, utaona imetupeleka kwenye chapter 1. Alafu utarudi sasa hapo tuko kwenye chapter 1, utarudi kwenye page ya juu yake ambayo ina namba ya Kirumi ya 5, uta double click haraka haraka, utaona tena imetokea kwamba hapo kuna footer section 2, lakini tuna header section 3. Sasa section 3 ambayo tulisema sasa ita contain namba za kawaida. Utakuja kwenye section 3 yako hiyo upande wako wa kulia, utaona sehemu imeandikwa same as previous. Kwa hiyo sasa hapa imeandikwa same as previous, utakuja uta left click mara moja, utakuja hapa sehemu ya link to previous, sisi tuta unlink. Nadhani hapa imetupeleka kabisa kwenye section ya tatu. Sasa hapo hapa tutaanza kuanza na namba za kawaida. Utarudi vile vile upande wako wa kushoto una sehemu ya page number, uta left click, utakuja kwenye sehemu ya format page number, uta left click hapo, then utachagua sasa kwamba ni namba zipi, mtindo wa namba upi. Tunachagua namba ya kawaida tayari hapo tume left click, alafu utakuja sasa utasema ianzie wapi, ianzie kwenye 2 au 1. Hii ukikumbuka kwenye section ya tatu inaanzia kwenye chapter 1 ambapo tunataka ianze na namba 1. Kwa tayari ni start at number 1, utabonyeza okay. Kama unaweza kuona sasa kwa section ya tatu tayari imeanza namba 1. Unaweza ukabonyeza hapo ili kuona, utaona sasa chapter 1 tayari imeshaanza na namba 1, lakini chapter 2 pia utaona imeanza na namba 2. Kwa hiyo hapo ukiendelea kuongeza pages zote hizo zitakuwa za namba ya kawaida. Na pia tukirudi kwa juu sasa, kuna namba za Kirumi tayari umeweza kama unavyoweza kuona imeanzia hapa hapa namba 5 hapo ni list of figure, lakini kuna namba 4 ya Kirumi hapa ambayo kwenye list of table, pia kwenye table of content, acknowledgement na abstract ambayo ndo namba 1. Sasa tunarudi kwenye cover page ambayo tuna yenyewe na namba ambayo ni section 1. Sasa tunaenda kuitoa hii namba, utakuja u double click, uta double click kwenye hiyo namba, alafu utakuja sehemu ya page number, utasema remove page number. Sawa, then utabonyeza hapo. Ukishabonyeza uta double click tena kwenye page yako ili kurudi kwenye cover page. Sasa tunarudi kwenye cover page tuone kama kweli namba imetoka. Ukiangalia sasa kwenye cover page yetu sasa hivi hatuna namba kabisa kama unavyoweza kuona, lakini sehemu ya abstract, kwenye page ya abstract tayari tuna namba 1. Hii hapo unaweza kuona namba 1, acknowledgement namba 2 ya Kirumi, table of contents namba 3 ya Kirumi, list of table namba 4 ya Kirumi, list of figure namba 5 ya Kirumi. Sasa ukianza kwenye chapter 1, hizi page zako ambazo zimebeba chapter 1 utaanza kuona namba za kawaida. Kwa hiyo hivyo ndio ilikuwa ni jinsi ya kuweka namba tofauti tofauti katika page zetu. Asante kwa kunisikiliza. Pia endelea kufuatilia video inayofuata ambayo itakuwa ni video ya 13, lakini nakuomba usisahau kusubscribe katika chaneli yangu kwa jina la Joas Dioniz ili kuendelea kupata video mbalimbali zinazotoa mafunzo juu ya kompyuta. Asante.